Bana, kwa siku ya leo kuna taarifa nyingi sana ambazo zimeweza kutokea. Video ambayo umeitazama na unaendelea kuitazama hapo juu ya screen ya simu yako ni ya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima kwa siku hii ya leo, baada ya kukatazwa na polisi kuweza kuwa katika maeneo ya kuingia katika kanisa la Ufufuo na Uzima, jambo ambalo pia limeibua maswali mengi lakini pia na hisia nyingi zaidi kwa watu. Lakini pia kitu kingine ambacho nimejifunza, unaambiwa kanisa sio jengo bali kanisa ni watu. Na kanisa baada ya kufungwa kanisa la Ufufuo na Uzima pale jijini Dar es Salaam, kama hali ulivyoiona, watu wameendelea kusali, watu wanaendelea kuabudu, watu wanaendelea kufanya biashara zao, watu wanaendelea kufanya pia mambo yao ya kila siku, na hapo ni waumini wanaendelea kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na wao wanachokiamini, wanaamini kwamba ifikapo Novemba mwaka huu kuna ushindi mkubwa zaidi ambao watakuwa nao, kuna ushindi mkubwa zaidi ambao watautangaza ikifika Novemba. Lakini ishu kama hizi hapa zimeibua pia maswali mengi zaidi kwa viongozi pamoja na watu mbalimbali nje ya mipaka ya Tanzania, wakiwa wanashinikiza serikali ya Tanzania kuendelea kuacha uhuru wa watu kuabudu, kwa sababu kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu, kila mtu ana uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa imani yake. Kwa hiyo waumini hawa wa kanisa la Ufufuo na Uzima ni kwamba wamenyimwa uhuru wa kuweza kuabudu, na ndio maana sasa hivi wanashinikiza na wanaanikiza serikali kwa nguvu zao zote kuweza kuwaachilia waweze kuabudu, kuweza kuwaachilia bana waweze kufanya sala zao za kila siku. Licha na kanisa kufungwa, lakini imani yao ni kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Tumeona wako zao barabarani wanaendelea kusifu na kuabudu na kushinikiza kwa nguvu zote kwamba Mungu ipo siku atawafanya bana mambo atakaa sawa. Lakini pia nilikuwa nafuatilia pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, nikapita pia katika kanisa la ABC, nikaona pia na wao wenyewe wanasherehekea ushindi wa Novemba, lakini hakuna mtu ambaye amesema kwamba Novemba ni ushindi unatoka kwa nani, lakini wao wanasherehekea ushindi, wanaamini kabisa Novemba utakuwa ni ushindi mkubwa ambao watakuwa wameupata, lakini hawajabainisha kwamba utakuwa ni kwenye masuala ya siasa, kwenye masuala ya nini, lakini wao wamesema kwamba wamejipanga vizuri na sasa hivi wanafanya majaribio na mazoezi ya kuweza kushangilia ushindi wa Novemba. Utabiri unaendelea kutabirika kila sehemu, wakiwa wanaanikiza na kushinikiza kwamba ikifikapo mwezi Novemba watakuwa bana wameshashinda na maisha yao yatakuwa yamebadilika zaidi. Lakini watu wengi zaidi wanatamani kuona kwamba Gwajima atatoka lini, atazungumza nini na ni nini hasa ambacho ataweza kukizungumza kwa siku hiyo ambayo atatoka. Pengine tushuhudie labda wiki hii anaweza akazungumza jambo lolote na mwisho wa siku mambo akakaa vizuri bila shida yoyote ile. Lakini pia kuna kitu ambacho kimenigusa zaidi juu ya imani kali ambayo wako nayo waumini hao wa ABC, lakini pia na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Kitu pekee ambacho nimekinukuu, kila kitu ambacho sasa hivi wanakifanya serikali. Nilikuwa namsikiliza pia msemaji wa serikali Gerson Msigwa anasema kwamba aliwapongeza wanachuo wale ambao walikuwa wanasikiliza, lakini akasema wale wengine ni walevi walikuwa wametumwa, yani ni walevi waliotumwa, jambo ambalo limeibua pia hisia za watu wengi na kuanza pia kurudi kutukana. Lakini mimi naona ingetumika tu busara, wasingejibu tu, wangetulia zao kimya na maisha yao pia mengine yaweze kuendelea. Unaonaje majibu ya serikali? Wanajibu vitu mitandaoni, wanafanyaje? Inaweza pia ikazua taharuki na inawaharibia, maana kila siku wanakosea, wanakosea, jambo ambalo wananchi sasa hivi hata kwenye mitandao ya kijamii wamewaka wakiwa wanahitaji bana, wanasema kwamba wanahitaji mabadiliko. Na sasa hivi tumeona pia kama hiyo clip ambayo umeiona hapo ya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima wakiwa wao wanaanikiza na kushinikiza kuweza kufunguliwa kwa kanisa lao ili waweze kusali. Unalionaje hili? Niachie maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.